Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mtazamaji, kabla tuende mapumziko, tulikuwa tunaangazia tu baadhi ya kazi ambazo msanii wetu ambaye ako studioni asubuhi hii ya leo amefanya. Anafahamika kama Ramadhan Njuguna. Kazi safi kabisa ambayo anafanya. Labda tueleze tu Ramadhan, baadhi ya kazi ambazo tunaziona hapo nyuma yako, ulichora lini na labda inspiration, maana kuna zingine naona wanasema wenyewe ni abstract. Kwa hivyo labda ulikuwa unazungumzia nini na ni hisia gani ambazo labda ulitaka anayeziona ama mtazamaji azipate?
Naam, shukran sana Kadzo. Hapa nyuma ukiangalia kuna Matiang'i hapa nyuma.
Naam.
Huyu ndo anasimamia upande wa security, internal security ya Kenya.
Naam.
Na ukiangalia recently kumekuwa na ameweza kuboresha upande wa kumeweza kuwa na amani Kenya. Miaka imepita umekuta kulikuwa na mara kumelipuliwa, bomu imelipuka mahali hapa na hapa.
Naam.
So ukiangalia recently tangu aingie sijasikia ripoti ya malipuko nini, imekuwa imerudi chini, imekuwa tofauti kabisa.
Hali imekuwa tofauti.
Kwa hivyo njia yangu ya kuappreciate ama ya kushukuru kiongozi wetu Matiang'i ni kumshukuru kwa painting, kwa talent yangu.
Naam.
So yeyote ambaye anaweza kuwa na link ama vile inaweza mfikia, naweza shukuru sana ikimfikia.
Naam.
Naam. Alafu hapa kuna mama anachonga viazi.
Naam.
Juzi kulikuwa ni siku ya wamama, siku ya wanawake.
Siku ya kimataifa ya wanawake.
So ya mataifa ya wanawake.
Naam.
Unakuta kuna ile majukumu ambayo mwanamke ama mama anafanya.
Naam.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni picha nilichora ya kuappreciate, ya kurudishia shukurani wazazi wa mama, na unamuona anachonga, yani anafanya, ako na majukumu mengi. Unakuta anachonga viazi, cabbage ndio anachonga, ndizi zinamngojea pale, ndio aweze kushughulikia watoto ama familia nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa ni shukrani.
Naam.
Alafu hapa bado kuna inaitwa abstract. Inaitwa abstract. Hii nayo ni
Labda kama unaweza inua juu kidogo ili mpiga picha aweze kuiona.
naam, inaitwa abstract.
Naam.
Hii ni ya kuweka kwa nyumba. Yaani abstract maana yake ni picha ambayo iko na maana fiche. Yaani ukiangalia lazima uangalie na macho ya sita kama msanii. Ukiangalia na macho mbili utaelewa nini inasema.
Aha.
So kila picha yenye imewekwa hapa iko na maana yake.
Naam.
So hii ni picha ambayo unaweza weka kwa nyumba pale sitting, ni existing beauty, yani kuhusu urembo. So italingana na nyumba yako pia.
Ah.
Ukiweka picha ama painting, kama ni naona hata nyuma kuna sunset hapo nyuma yako, ni painting mzuri sana ukiweka kwa nyumba. So ukiweka kwa nyumba italingana na vitu ziko kwa nyumba yako. Usiweke tu picha hii color red inaenda na green, nyingine inaenda na, yani at least it blends.
Inachanganya macho.
Inachanganya macho.
Naam. Pale mwisho kabisa naona kuna simba wawili.
Oh, simba wawili.
Naam. Labda ulienda kwa mbuga ya wanyama ndio ukawachora ama labda uliitoa akilini basi tu.
Zingine unaweza ongea na mtu wakati anapoenda huko kwa mbuga, anakupigia picha, anakutumia, then wewe unachora.
Naam.
So hii ni wildlife painting, inaitwa wildlife, mbuga ya wanyama. Na ukiangalia, kila mtu ukiangalia kuna kitu inakuja kwenye akili yake.
Naam.
Vile wewe unaiona si mimi venye mimi ndaiona. So ukiangalia kuna ile togetherness, yani upamoja, ukiweka mahali inaonyesha yani watu wakuwe kitu kimoja. Kuna togetherness, kuna mother nature, kuna yani unaona kuna ya kike na kiume hapo.
Naam.
Naam.
Mbele naona gavana wa Machakos Alfred Mutua na mke wake.
Naam, Alfred, nikirudia tu wakati niliposema wakati mtu unachora, unajua kabla ukae chini uchore mtu, ni mtu lazima amekuinspire ama umeona kitu kutoka kwake, si tu nimekaa nikaona acha nichore.
Naam.
Wabunge ni wengi sana.
Kweli magavana pia ni wengi, ni 47.
Ni magavana ni wengi.
Naam. Labda kipi kilikufanya ama kilikupelekea ukamchora gavana Alfred Mutua?
Lakini unaona kwanza Gavana Alfred Mutua yeye ni wa Machakos, sio?
Naam.
So yeye upande wake niliona ni mtu ambaye ana appreciate talent sana. Amekuwa juzi juzi kulikuwa na alikuwa ameweka exhibition upande huko Machakos, na aliweza ku appreciate talanta ya vijana, ya wasanii wale wanachonga vitu fulani, wale wa kutengeneza mashini, yani mambo mengi sana.
Naam.
So ukiangalia tu kama hao jinsi ya kuwa huwezi enda ukampatia pesa So mimi yangu tu ndaweza tu kumchora.
Kweli. Washukuru kupitia sanaa.
Alafu ukiangalia hapa ni portrait ya mtoto. Naam.
Naam.
So huyu mtoto nilimchora, nimemaliza juzi.
Ni mfano hai kwamba kuna mtoto kama huyu ama ulimchora kutoka akilini?
Ya, kuna watoto kama hawa. Na hii inaelezea wakati kama huu wa corona. Unaona, corona imeweza kuleta mambo mengi sana.
Naam.
Ukiangalia kuna mask, unaona imetaruka, inaashiria yani kuna njaa imekuja, yani matatizo ya nyumba. Ukiangalia sahani, kuna kikombe, yeah, umaskini umezidi.
Umaskini.
So corona imezidi kuleta maafa mengi na imezidi kuleta watoto kama ni shule hawaendi. So pia mimi ningependa bado kushukuru pia rais wetu wa Kenya kuweza kupatia watu yani ile kuwapatia hope, unaona, na pia kina Mutahi Kagwe kutupatia hope ya kuweza kujiepusha na mambo ambayo inaweza tuweza kutuangamiza.
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
So ukiangalia huyu ni mtoto na ilikuwa inaashiria umaskini, yani corona vile vitu ambavyo imeweza kuleta katika dunia mzima yani. Naam.
Umaskini, njaa, shida, huzuni, upweke ni baadhi, naamini ndo mada mimi ninazoona kwenye picha.
Njaa. Huzuni. Yeah. Ndo nilikwambia ukiangalia watu wanaona different. Kuna mwingine ataona labda ni picha, kuna mwingine labda ataona ni style ya mask ameamua atarue.
Naam. Ya kwa swali.
Lakini ukiangalia pia macho, unaangalia unaona macho yenyewe iko na huzuni.
Yeah, anaonekana kama anataka kulia na machozi.
Alafu hii leo kama kuna mtu angetaka kununua bado iko on sale, naweza uza.
Iko on sale.
Yeah. Alafu bado itakuwa museum, napeleka museum hapa nyuma.
Aha. Aha. Mwisho kabisa ile naamini ni gitaa.
Itakuwa museum.
Labda nikiangalia labda nitasema unazungumzia sanaa. Sijui kama ndio mada kuu.
Naam. Naam, hii inaeleza struggle ya wasanii. Hizi unaona rangi zimeteremka teremka, zingine zimeendaenda hivi za black, nyeupe, ya red, inaashiria struggle ambayo wasanii wanapitia ili kuweza kujiinua.
Naam.
Lakini pia kwa nyumba inalingana, pia nilikuwa nimekueleza kidogo, italingana nyumba yako umeweka nini. So nyumba kama umeweka maybe viti za grey, inaweza kuwa mzuri ukiziweka kwa ukuta, inaweza kuwa smart sana.
Shukran sana. Zaidi naona nitakusaidia upande wangu. Hapa kuna picha ya anayeongoza NMS, Nairobi Metropolitan Services, Major Badi. Kama ulivyotaja ni kwamba ukichora mtu huwa kuna sababu. Labda yeye ulimchora kwa nini?
Kwanza ningependa kumshukuru yeye sana, na unajua mara nyingi unaambiwaga mtu akiwa hai unalaumiwa, lakini ukikufa ndo watu wanakusifu.
Naam. Wanakusifu, naam.
Sasa ukienda upande wa Kawangware, kuna maendeleo, yani kuna mabadiliko makubwa sana. Yani yule mwenye ako Kawangware si vitu za kusikia, mimi niko huko nimekaa. Ukiangalia barabara zimetengenezwa, yani kuna vichochoro ambavyo ulikuwa unapitia, yani ai, matope, maji, mitaro, lakini kusema ukweli mbele ya Mungu, yani kumebadilika sana sana sana. So mimi ningeweza kumpatia pongezi sana, na kama anaiona ama yoyote ambayo anaweza wasiliana na yeye aweze kunipromote, inaweza kuwa vizuri, naweza shukuru sana.
Aha. Naona pia hapa kuna Seneta Gideon Moi ambaye yake mbona mkubwa zaidi. Labda sababu ambayo ulimchora, manake najua kwamba kila picha ambayo unachora ina sababu. Hii sababu ya kumchora ilikuwa ni ipi?
Naam, hii ilikuwa ni wakati marehemu hayati Moi wakati alipoaga.
Naam.
Alipoaga nilifikiria jinsi ambayo pia ningeweza pia kumtuliza roho kijana wake, ningeweza kumtuliza roho.
Ah. Naam.
Sasa nilikuwa najaribu kutafuta njia mingi sana.
Aha.
Ndio nikaona acha nimchore, lakini sasa hiyo wakati najaribu kwenda kumfikia ndio ilikuwa tabu kumfikia sana.
Ikakuwa shida.
Ilikuwa shida.
Aha. Kwa hivyo ilikuwa tu kumpa nguvu wakati ambapo alipoteza babake hayati.
Ilikuwa ni ya kumpa nguvu na kumpatia hope. Alafu unaona pia ni mtu anatabasamu.
Kweli?
Ukiangalia kuna smile ameweka. Yaani anaashiria ni mtu ako na roho safi.
Unaona?
Naam.
Si rahisi, si kila mtu anapenda kucheka ama kusmile.
Ehe. Sio wote wanaopenda kusmile.
Ama kucheka.
Nisipouliza hii itakuwa nafanya injustice. Na huyu mbona alichorwa huyu?
Anaitwa Suleiman Yeri.
Ehe.
Ni mtangazaji ambaye amekuwa akini inspire sana kwa kipindi cha Kudzacha.
Wewe.
So nikaona jinsi pia na yeye kumappreciate, siwezi enda nikanunua gari nikampatia.
Naam.
Niliona yenyewe acha nimfanyie hata yeye at least ka surprise. Najua alifurahia sana na alishukuru sana.
Aha. Ni kweli. Shukran sana kwa kazi yako nzuri. Labda mtu umesema kwamba baadhi ya kazi ambazo uko nazo zitaweza kupelekwa katika museum. Kwa hivyo labda utueleze ni wapi haswa na kama mtu yoyote anaweza enda, manake sasa hivi kuna yale masharti ya COVID-19, kwa hivyo lazima kule kutia umbali. Je, ile process ya kwenda kupata iko kivipi?
Museum iko hapa kwa Highway National Museum.
Naam.
Napeleka tu hapo, napeleka mbili na kutakuwa na exhibition. So leo ndo tunapeleka, alafu exhibition ni kuanzia Friday, Saturday, Sunday ndo inafungwa.
Naam. Ah.
So hiyo siku ndo itakuwa na exhibition. So watu wote wenye watakuwa maybe watakuwa karibu available wanaweza kuja waweze pia nao ku appreciate talent za wasanii, kwa sababu unajua challenge pia zinatupitia sisi kama wasanii ni ya kwamba unajua dunia inaendelea kudevelop.
Mhm. Naam.
Unaona? The world is computerized, yani ndio unaona ikabidi niingie mpaka kwa design.
Kweli.
Kwa sababu sometimes unakuta kama picha kama hizi kuna mashini hizi large format. Badala mtu aende kununua painting ya kuchora, mwingine anaenda tu ana print. So unaona?
Naam.
So zimeweza pia kufanya kazi ya usanii.
Soko ikaenda chini.
Wale watu wa mkono, na hiyo ndo unique, soko inaenda chini sana.
Soko inaenda chini. Licha ya museum, naamini pia huko katika mitandao ya kijamii, mtazamaji anakupata wapi katika mtandao wa kijamii? Labda amependa kazi ambayo uko nayo ama kuna link kwa baadhi ya waheshimiwa ambayo umewachora. Mtu anakupata wapi katika mitandao ya kijamii?
Nishaichora bado hata Mheshimiwa Vice President Ruto.
Naam.
Nishaimchora na nikamfikia na yeye pia aliweza ku appreciate talent yangu.
Naam.
Mimi unaweza nipata kwa namba yangu ni 0716022528. 0716022528. Kwa Facebook najiita Ramarams. Kwa Facebook najiita Ramarams, kwa Twitter Rams at BT Beyond Talent. Na kwa Instagram bado najiita Rams at BT.
Rams at BT Beyond Talent.
Yeah, BT Beyond Talent. Yeah.
Na ni kweli ni Beyond Talent. Labda ujumbe wa mwisho kabisa wako kwa vijana sasa hivi ambao labda wanaketi majumbani, kama vile unavyosema ni kwamba makazi yameweza kubadilika, unakuta kwamba siku hizi kompyuta zinafanya kazi, vibarua havipo kwa sababu ya janga la COVID-19. Utawatia motisha vipi ama utawaambia vipi kuweza kung'ang'ana na kujaribu kupata pato la kila siku?
Motisha ningependa kuambia vijana, unajua kwa hii maisha ya sasa lazima ujitume, lazima ukuwe na lengo kwa maisha.
Naam.
Yaani usikuwe tu unaenda kazi unafanya, unaweza kuwa hata unaenda kazi na unalipwa 50, 100, 200, lakini hauna lengo. Kwanza ni kuwa na lengo kwa maisha. Ukuwe ni mtu uko na lengo, uko na target. Unaona, uko na target yako kwa maisha. Pili, wakati unapokuwa na target bado umemweka Mwenyezi Mungu mbele, sio?
Naam.
Umekuwa na lengo kwa maisha, umekuwa na target. Lazima ujue ni nini unataka. Kwa mfano, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa daktari, nataka kuwa nini?
Naam.
Unaona? Ukishaweka lengo yako, una focus. Unaona?
Naam.
Una focus kwa hiyo kitu yenye unataka. Kama ni asubuhi, unajua ni kama kuchora. Kuchora huwezi kuchora leo, alafu unakaa mwezi, alafu unachora, unakaa sijui miezi mbili ama wiki. Ni umeamua kama ni design ni design, kama ni editing ni editing. Unaona?
Naam.
Umestick hapo mpaka ukuje kuachieve. So alafu kitu ambayo inafanya pia vijana ningependa kuwapatia nasaha ni kuhusu marafiki. Unajua mimi jinsi nimeweza kulearn, nimeweza kujifunza hizi vitu ni marafiki unakaa nao, environment.
Kupitia marafiki.
Because unaambiwa 100 out of 10, yani marafiki ambao wanakuzingira ndio wanaweza fanya either uingie kwa madawa, ulevi, mambo machafu, unajipata akili imetupa mbao. So ukishatupa mbao tu kidogo hivi ni hivyo. Hiyo ndio inafanya vijana unakuta wanalala madawa, unakuta mtu anachora lakini ako na talent ni mkali, lakini sasa kitu ingine ni kujituma, lazima tujitume. Mi kufika hapa maybe kwenda channel zingine bado si eti nilikuwa tu nimekaa. Ama Suleimani yeye aliniambia, alinipigia akaniambia nichore. Hakuniambia ati akanitext ati nichore, hata sikuwa na namba yake. Lakini ni ile tu online tu. Unaona mtu online kwa TV nini, ai unaangalia unaona yenyewe. Hebu acha nijaribu kujituma. So unajituma. Anakutext. Amefurahia nini? Unajipata
Umesonga hatua.
umepiga hatua. So vijana naweza ambia msikae tu ati ungojee vitu itoke juu ya mti ingie kwa mdomo. Iwezi. Ni watu wajitume.
Yanayodondoka kutoka mitini ni nazi peke yake, sio? Shukran sana Ramadhan Njuguna kwa kuweza kuja studioni siku ya leo. Mtazamaji, unaweza kumfuata katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter ni Ramarams BT. Unaweza kumpata kupitia nambari yake ya simu 0716 022528. Tutakuwa tunaweka details hizi katika mitandao yetu ya kijamii. Kwenye mimi utanipata Kadzo Mungela, nitaweka vile vile. Naamini kwamba Suleiman Yeri kokote aliko ataweza kuweka. Kwa hivyo yoyote utaweza kupata contacts zake. Vipaji vizuri, promote local talent, kazi ya mikono alivyosema Ramadhani, kazi ya muhimu sana. Mtazamaji, napumzika kidogo hapa studioni, nikirejea tutakuwa tunakwenda moja kwa moja mpaka Tanzania, Dar es Salaam. Kumbuka kwamba leo ndio hayati John Pombe Joseph Magufuli atakuwa analazwa.